Mwaka 2018, na mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya Losoito pamoja na nyumba ya watumishi 2 in 1 imegharimu jumla ya Tanzania shilingi 257,540,000, ikiwa milioni 234,000 zimetolewa na Hifadhi ya Taifa Serengeti na wananchi wakiwa wamechangia jumla ya milioni 17,040,000. Halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro imechangia jumla ya Tanzania shilingi milioni 5 na kijiji cha Maaloni kimechangia jumla ya shilingi milioni 1,500,000. Hali ya mradi hadi sasa, ujenzi uko hatua za mwisho kabisa ili uweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa kata ya Maaloni. Changamoto iliyopo ni upatikanaji wa maji kwa ajili ya shughuli ya ujenzi na matumizi mengine. Hadi sasa mradi umefikia katika hatua za mwisho, tunasubiri tu ukamilishwaji wa choo pamoja na kuweka matenki ya maji ya juu ili mradi ili shughuli ya upatikanaji wa huduma ya afya ianze mara moja, ikiwa ni pamoja na kumalizia madirisha pamoja na nyumba ya kukaa watumishi.
TANAPA kupitia Serengeti National Park kwa ujirani mwema, na hii tunaonyesha dhana kuambisha kwamba kupitia kitengo cha ujirani mwema tunawezesha wananchi waone matunda ya uhifadhi, na hii inatupa fursa ya kuhamasisha wananchi waliosimama hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wahifadhi, kwa maana Serengeti tuhifadhi kwa maslahi yetu wenyewe, lakini kwa maslahi mapana ya taifa. Na niwaombe wananchi wa Maaloni, kwa sababu ni wafugaji, tuache tabia ya kuingiza mifugo ndani ya taifa, ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Baada ya kusema hayo, kwa sababu tumeona matunda ya uhifadhi kwa Serengeti, tukihifadhi wanakuja wageni wengi, na ndio maana tunapata miradi kama hii. Tunawashukuru sana, tunakushukuru kamishina, kwa kweli tunatoa shukrani kubwa, tunawashukuru sana.
Taratibu za ujenzi wa zahanati hii baada ya wananchi hawa kuonyesha haja kubwa ya kuwa na sehemu ya kupata huduma za afya, kama unavyofahamu kutoka hapa kwenda Waso ni mbali, zilianza mwaka 2014, lakini kwa sababu mbalimbali ilipofika mwaka 2016 tulianza kutoa msukumo maalum kuwaomba TANAPA wakamilishe ahadi hiyo, na ilipofika 2017 ninafahamu na nilifika eneo hili kuhamasisha wananchi watoe eneo hili. Ndio taratibu za usafishaji, upatikanaji wa eneo likafanyika, na mwaka 2018 taratibu za ujenzi zikaanza. Nafahamu kwa sababu kamishna mwenyewe yupo hapa, wanao utaratibu wanaotumia kwa ajili ya ujenzi, lakini sisi kama wilaya, kama wananchi wa kata hii na kijiji hiki tulipewa majukumu. Miongoni mwa majukumu ni pamoja na kuchimba msingi, lakini pia kuleta baadhi ya vifaa vya ujenzi hasa kokoto na mchanga. Na kama ambavyo kwenye ripoti imeelezwa, wananchi walichanga na kuna wakati walikuwa wanakuja wenyewe kazi hiyo. Kama ni jamii ya kifugaji, kuna misimu hali ya uchumi inakuwa mzuri, kuna misimu hali inakuwa sio mzuri. Lakini kama unavyoona hatua hii ni mzuri, sisi tunawashukuru sana TANAPA, na hatua hizi chache zilizobaki tunaamini watazimalizia.
Wilaya moja peke yake ndani ya miaka 5 tunakwenda sasa ya Rais Magufuli, tunakwenda kujenga vituo vya afya 6 na hospitali moja ya wilaya. Na tunafahamu kwamba wananchi wa wilaya hii, kamishna inawezekana walikuwa ufahamu, kwa asilimia kubwa ilikuwa ni rahisi kwao kwenda kutibiwa nchi jirani ya Kenya kuliko ni kutibiwa ndani ya Tanzania. Maana ukilinganisha umbali wa kutoka Ngorongoro hadi Mount Meru ambako ilikuwepo ni kilomita zisizopungua 400, wakati kwenda Kenya ni karibu zaidi. Kwa serikali yenu ya Rais Magufuli inakwenda kufanya mageuzi, inakwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya. Tunapoona taasisi kama TANAPA zinaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5, zinaunga mkono jitihada za rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, tunaona kabisa ni moja ya taasisi ambazo zimeweza kuifahamu na kuielewa na kuiishi kwa vitendo awamu ya 5. Kwa hiyo muhifadhi, kamishna wa uhifadhi au mkurugenzi mkuu wa TANAPA, Mimi nikiwa kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa na kupongeza sana kwa sababu mimi nimekuwa ni shuhuda ya namna ambavyo TANAPA mmekuwa mnashirikiana sana na wananchi kwenye masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu na changamoto za kiusalama, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu na kwenye wilaya yetu.